Angalia tena watu, utamwangalia Mungu aliyekuletea watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Amelaaniwa. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu na amemfanya Mungu kuwa kinga yake. Maana yake nini? Maana yake sisi sasa tunabarikiwa tunapoanza kumtegemea Mungu. Katika kile ambacho Mungu amekupa unamtegemea Mungu. Niko hapa, I am a preacher, nitoe hapa, ninakuhitaji. Unafanya kazi yako, una nini? Unamtegemea Mungu, unaenda unaomba, unamtafuta Mungu, unasoma neno. Wewe mfanya biashara vile vile, kuna mambo na lazima usome Biblia, lazima uombe Mungu akakusaidie. Kutoka hapo amebarikiwa. Maana yake ni maana yake kama Mungu anafanya, Mungu anatenda, kuna mahala inafika ni Mungu pekee unasema ni Mungu alinisaidia. Ukiwategemea sana wanadamu, ngoja nikwambie, kuna mara itafika utafanikiwa, watasema huyo isingelikuwa sisi asingelikuwa hapo alipo. Tulimsaidia sisi, tulimsaidia, ndio maana yuko hapo. Hao ni wanadamu. Mungu aweze akasema nilikusaidia huko hapo. Mungu akiconnect, amekuconnect, anajua huyu is my son, is my daughter, huyu ni mwanangu mpendwa, napendezwa naye, wacha nimsaidie. Lakini sio wanadamu. Lakini kama Mungu atakuletea wanadamu, Mungu mwenyewe atakuletea watu wa kukusupport. Sikiliza, hawana ujasiri wa kusema hayo kwa sababu Mungu amewaleta kwako. Sikiliza, ng'ang'ana na Mungu katika kipawa ambacho Mungu amekupa. Ninapomaliza saizi, nisikilize. Jambo la nne, vikwazo. Jambo la nne, kikwazo cha nne ni kutokujua kipawa au talanta uliopewa na Mungu ndani yako. Kuna watu wanazunguka duniani na hawajui, yani wamekuja kutalii tu duniani, wanazunguka eh? Hawana kikao duniani, wanakuwa kama wamelaaniwa kama Kaini, wanazunguka huku na huku, hawaelewi wafanye nini, na wako comfortable, hawataki hata kumuuliza Mungu tufanye nini Mungu. Wanakuwa kama wakimbizi, wanazunguka zunguka tu. Ngoja nikwambie, ni muhimu sana kujua nini kipawa chako ni kipi. Ni muhimu sana kutambua, kwa sababu Mungu atakusaidia. Ukitaka kujua nini na haujui, nenda kwa Mungu, kamuulize Mungu. Mungu, umeniweka hapa, umeniweka hapa duniani, nimekuja hapa duniani, nimekuja kufanya nini? Sijazaliwa tu kwa bahati mbaya, nimekuja kufanya nini Mungu? Mungu atakusemesha, Mungu atakwambia kuna kitu natakiwa kukifanya. Kwa hiyo kama haujui ni nini umekuja kufanya, nenda kwa Mungu, muulize Mungu, muulize Mungu, Mungu atasema nawe. Jambo la mwisho la tano, kikwazo cha mwisho ni dhambi, sin. Wakati mwingine kipawa kisikue, kisiende mbali kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yako. Dhambi kama inakaa ndani yako, hauwezi ukaoperate vizuri. Unahitaji msamaha na neema ya Mungu, Mungu akapate kukusaidia. Dhambi ikiishi ndani yako, huwezi ukaona unafanikiwa, huwezi ukaenda mbali, huwezi ukaacha legacy, huwezi ukafika kwenye hatua kubwa. Wale waliomtumaini Mungu wakaacha dhambi, wakakaa na Mungu, walimuona Mungu akiwasaidia, walimuona Mungu akiwatetea. Achana na maisha ya dhambi ukitaka kufanikiwa. Mchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na maisha ya dhambi ukitaka utengeneze thamani kubwa kwenye maisha yako. Watu wengi leo wana majina lakini wanajiaibisha kila itwapo leo kwa sababu hawana Yesu. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanatembea wamedhalilika kwenye jamii, hawana heshima kwenye jamii kwa sababu Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukitaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, achana na dhambi. Tupia uovu wako, halafu kimbilia kwa Bwana. Yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha, yeye atakupigania. Utafanikiwa katika kile unachokifanya. Utakuwa mtu wa tofauti na utakuwa mtu wa baraka. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Utaendelea kujifunza. Kumbuka thamani iliyofichika ndani ya mtu. Kumbuka sana thamani iliyofichika ndani ya mtu, na ukijua thamani yako hautayumbishwa wala hautahangaishwa na shetani na maisha yanavyoenda. Mungu atakusaidia na wewe utaenda mbali. Nataka niombe na wewe sasa ili kusudi Mungu akapate kukusaidia. Baba, asante kwa sababu ya neema yako na mtu huyu ambaye amenitazama popote alipo, ukamsaidie Mungu ria thamani iliyo ndani yake.
Ukaikuze na ukampe kutambua na akafahamu sawasawa na utukufu wako. Ninalibariki jina lako Yesu, ninakutukuza Bwana, katika jina takatifu la Yesu, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Umenisikiliza na haujaokoka, umpe Yesu maisha yako ili kusudi upate kuwa salama, kwa sababu maisha haya ni ya kitambo kifupi na unamhitaji Yesu ili apate kukusaidia. Huko hapo naomba nifuatishe maneno ya sala hii fupi ili kusudi Yesu aingie ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakusaidia popote unapoenda. Sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba toba, unisamehe dhambi zangu zote ninazojua na nisizojua. Kuanzia sasa ninamkataa shetani, mimi ni mali yako. E Yesu, nisaidie niwe kiumbe kipya, nimechagua kukufata na kuambatana na wewe. Asante Mungu kwa msamaha wako, katika jina la Yesu. Nitaendelea mbele, sitarudi nyuma, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Naitwa Evangelist Michael Ndelema na wa huduma ya Penueli, na kutakia baraka za Mungu. Kumbuka hiki kitabu ni shilingi 5,000 soft copy, unakipata soft copy shilingi 5,000, lakini hard copy ni shilingi 10,000 unakipata. Unaweza tu kanitafuta kwa namba iliyoko hapo chini WhatsApp, na utakipata na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Amen.